Sio lazima kuwaapisha, mtawaapisha inirtabtum, pale mtakapokuwa na shaka na ushahidi wao. Kiapo ni kitu kikubwa sana, ni kumhudhurisha Mwenyezi Mungu na kumshuhudisha Mwenyezi Mungu, ninachokisema, ninachokiahidi, nitafanya hichi, na kuweka wewe Mungu shahidi. Lakini mtu anaona kama ni mchezo tu, anajua msahafu mwepesi kunyanyua, ananyanyua, wallahi mie takuwa yani analichukulia kama wenyewe vijana wanasema ize vile maneno ya Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Bora nyanyua mkono uwape kwa mkono tu, kama mheshimiwa mmoja alikuwa hana dini. Mshafahamu, alikuwepo mheshimiwa mmoja hana dini. Alikuwa anaapa na ile kadi ya Simba. Mfahamu? Bora hapa hivyo. Apia kile unachokiamini wewe, usiapie Qur'ani, usifanye maskhara na Qur'ani. Maneno makubwa yale. Ukija ukanyauka kama mgomba uliokosa afya, usishangae ukadhani labda umerogwa. Ulimwahidi Mwenyezi Mungu ukampa ushahidi, yeye awe shahidi kuwaaminisha watu. Madam kashika kitabu changu huyu muaminini. Watu wanakuamini umenyanyua kitabu. Kesho kutwa wewe una ghorofa la milioni 1000. Kwa mshahara gani? Tuambie kama hujaiba. Kwa mshahara gani? Miezi mitatu, miaka miwili, wewe una ghorofa la bilioni 1. Sema unalipwaje? Tuambie. Leo utajenga jumba zuri kama hilo, wallahi utakwenda nalo motoni kama alivyoporomoka nalo Karuni akazamishwa nalo, na wewe utakwenda tu. Leo tuibie, si unaweza kuongeza sifuri mchumi wewe? We mchumi unatengeneza mipango na nini, zinaongezeka. Ndege ya milioni 30 tayari ishakuwa milioni 80. Vijana wanajua kupiga, alafu sio pesa za Unguja hivyo. Hey. We mama we, ilikuwa hao washike tu mzee wangu we. Hao tena walikuwa hata na wao kwanza wakachezee kidogo kule jela. Tayib, fayuqsimani, wataapa billahi, kwa majina ya Allah, inirtabtum, kama nyinyi waliokuja kutoa ushahidi mbele yenu mtakuwa na wasiwasi na ushahidi wao. Watasema baada ya wallahi la nashtari bihi thamanan, sisi kwa kiapo chetu hatukusudii kubadilisha kuchukua maslahi ya dunia, maana kiapo chetu sio cha uongo, ni kiapo cha kweli. La nashtari bihi thamanan walau kana dha qurba, mutawaapisha hata kama watakuwa ndugu wa karibu wa huyo ambaye aliweka wasia, bado haki ya kuwaapisha ipo pale pale. Tumefahamiana? Wataendelea kusema wala naktumu shahadata Allah, wallahi hatufichi ushahidi tuliotakiwa tuutekeleze na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu amesema ya ayyuhalladhina amanu kunu qawamina bilqisti shuhadaa, simameni kwa uadilifu, kuweni mkitoa ushahidi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, walau ala anfusikum, hata kama huo ushahidi utawakosti nyinyi wenyewe. Ndio maana katika Uislamu haya masala ya kutafuta wakili, Masala ya kutafuta wakili ni masuala ya kutaka kupangua kesi. Umefahamu? Mtu anajua kabisa mie hili nimefanya, mie hili sikufanya, anakwenda kutafuta wakili wa nini? Anakuja wakili anaambia nipe mwenyewe, yani full data ya kesi yako. Mie kweli niliiba, nilifanya hivi, nilifanya hivi. Kwa hivyo anatafuta wakili aje kumtetea ionekane yeye hakuiba. Wakili kama huo, kazi kama ya uwakili huo, unakwenda motoni. Wewe wakili mwenyewe kwanza unakwenda motoni. Umefahamu? Si unasomea sheria, utakwenda motoni. Kwa sababu gani? Wewe unakwenda kuipigania batili. Kama umeiba sema tu mimi nimeiba, lakini wewe unatafuta wakili akutetee.
Subhanallah, wakati wa Shekhe marhum Shekhe Amir Taju mdogo anasomesha pale, kulikuwa na jaji mmoja alikuwa anakuja kusoma pale, mzee wa wapi, Cheju. Yupo mwenzetu yule Maalim Hamisi, Mwenyezi Mungu aliyomtihani, sijui kama leo yupo, ni baba yake mdogo yeye, alikuwa anakuja kusoma pale, akawa anasomesha shekhe katika mlango huo. Yule mzee pamoja na kwamba kwa wakati ule alikuwa anapokea pesa nyingi, aliacha kazi, akawa anauza tungule kwake. Siku zile soko liko kibanda maiti, anakwenda kununua pale. Ushafahamu, watu waliokuwa hawana muono wakamuona ama huyu, umefahamu? Alifahamu yule mzee hatari ya huko tunakokwenda. Bora ule ukoko wa meno hapa duniani, lakini unakokwenda ukatingishe, ukende zako katika neema za Allah. Tumalizie darasa letu. Tayib, wala naktumu shahadat Allah, sisi hatufichi ushahidi ambao Allah ametutaka tuutoe. Inna idhan, kama tutafisha ushahidi, la minal athimin, tunatambua tutakuwa katika watu waliopata madhambi. Hatutaki madhambi sisi. Wanaapishwa, wanasimama hapo, umefahamu eh? Wanasimama hapo baada ya sala ya alasiri, Waislamu wanaambiwa subirini, tuna jambo letu, tunakwenda hivyo. Tayib, fa in uthira ala annahuma stahaqqa ithma, ikiwa patakuja kugundulika kwamba mashahidi hawa na viapo vyao vyote wanastahiki kupata dhambi, wamesema uongo, limejulikana hilo, fa akharani, watasimama watu wengine wawili, yakumani, watasimama makamahuma, nafasi ya wale walioapa mwanzo Minalladhina, katika watu ambao istahaqa alaihim, wao ndio wanaostahiki ile mirathi, alaulayani, walio bora na karibu katika ile mirathi. Watasimama hao kuja kutengua kiapo cha wale, watasema wallahi hawa wamesema uongo. Na sababu ya kesi hii, kuna hawa watu tuliowataja hapo nyuma kwamba Mtume aliwaapisha, mmoja anaitwa Bwana Tamim na mmoja anaitwa Adi. Hawa hawakuwa Waislamu, sawa eh? Walifatana na kijana mmoja Muislamu akafikwa na umauti njiani. Vijana hawa mabwana walikuwa wanasafiri baina ya Maka na Madina, wanafanya biashara eh? Sasa yule kijana alipopata maradhi akahusia, mali zangu pelekeni hivi na hivi. Kukawa na mtungi mmoja umejaa madhahabu, umefahamu? Hawa hawakurejesha, wakaupeleka Maka wakauuza, umefahamu eh? Sasa baadaye ukaja ukaonekana ule mtungi na wale watoto wa yule marehemu eh? Wakaja wakasema, ya Rasulullah, kiapo walichowapa hawa si cha kweli, huu mtungi ni mali ya baba yetu. Wao wakasema, aliyekamatwa nao amekuuzie ni nani? Kaniuzia Tamim na Adi. Kwa hivyo ikiwa patakuja kujulikana kwamba hawa wameshatupiga changa la macho, basi watasimama watu wengine waje kutengua kiapo chao, sema hichi kiapo cha uongo. Tumefahamu yana alladhina stahaqa alaihim, wanaofanya hivyo wale wanaostahiki mirathi juu yao, alaulayani, wale walio wabora zaidi, manake wale warithini wa kweli kweli. Ushafahamu eh? Fayaksimani, na wao wataapa billahi, kwa majina ya Mwenyezi Mungu eh? La shahadatuna, ushahidi wetu sisi, ahaqu min shahadatihima, ndio ushahidi bora na wa kweli kuliko ushahidi waliotoa hawa mabwana eh? Wama tadaina, sisi hatukupindukia mipaka kuwakatalia hawa ushahidi wao kuwa ni uongo, labda tumepindukia mipaka kuwadhulumu. Inna idhan la mina dhalimin, kama tutawapindukia mipaka tukawaongopea tutakuwa ni katika madhalimu. Anasema Mwenyezi Mungu, kule kupingwa ushahidi na watu wakaja kuwapa tena, dhalika adna an yaatu bishahadati ala wajhiha, hili litapelekea watu kuleta ushahidi vile inavyopaswa. Ushafahamu eh? Kwa sababu mtu anajua kama nikionekana mtu atakuja kuwapa tena alete ushahidi yeye. Ushafahamu eh? Dhalika adna Kurejeshwa huo ushahidi litapelekea anyatu, watu kuleta bishahadati, ushahidi, ala wajihiha, kwa namna inavyofaa, au yakhafu, au itapelekea waogope anturadda aimanu, kurejeshwa viapo vyao, baada aimani, baada ya viapo vile walivyokwisha kuwapa. Wataogopea anturadda aimanu, kurejeshwa viapo vingine, baada aimanihim, baada ya viapo vyao. Aya inamalizia wattaqullaha, ishini na hofu ya Mwenyezi Mungu. Subhanallah, maneno makubwa hayo, wattaqullaha, salama, ishini katika dunia na hofu ya Allah. Wattaqullaha, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Anaagiza Mwenyezi Mungu, wasma'u, sikieni agizo hili mulifanyie kazi na mulishike. Wattaqullaha wasma'u, ay khafu rabbakum wa ati'u amrahu, muogopeni Mola wenu, tekelezeni amri zake. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin. Mungu anaimaliza aya kwa kusema wale wasiotaka kutii amri hii, maana yake watu hao ni mafasiki, ni wahuni. Na Mungu watu mafasiki hawashiki mkono, anawaacha wende zao huko wakatakamie katika jahannam. Agizo lake Mungu anakutaka ushikamane na takwa zake. Agizo lake Mungu anakutaka uyatekeleze maamrisho yake. Allahumma nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar birahmatika ya azizu ya ghaffar.